Mkuu wa AU amelaani shambulio la bomu katika kambi ya wakimbizi DRC. Rais wa Tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat alilaani shambulio la bomu katika kambi za wakimbizi katika muji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tofauti na Musa Faki, vile vile SADC pia imeweza kulaani shambulio hilo lililopelekea maafa ya watu na wengine kujeruhiwa. Ripoti ya mwenzetu Mshalangwa London Israel ametuandalia na maelezo kamili.
Watu zaidi ya 10 waliripotiwa kuuawa katika shambulio la waasi wa M23 katika kambi ya Mugunga inayotoa hifadhi kwa watu waliopoteza makazi yao kutokana na mapigano yanayoendelea kati ya waasi hao na jeshi la serikali. Miongoni mwa waliouawa kwenye shambulio hili baya ni pamoja na wanawake na watoto, kitendo ambacho kimeendelea kukashifiwa. Katika taarifa yake, rais wa tume ya AU Musa Faki Mahamat ametuma pole zake kwa waathiriwa na shambulio hili na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aidha, Musa Faki ameeleza kusikitishwa na kuongezeka kwa mapigano na utovu wa usalama mashariki mwa DRC, eneo ambalo kwa muda sasa limekuwa likikabiliwa na vita. Aidha, imesema machafuko yanayoendelea kwa sasa ni kinyume na makubaliano ya mjini Luanda nchini Angola ya Machi tariki 21 mwaka huu ambayo yalitaka kusitishwa kwa mapigano. Mwenyekiti wa tume hiyo vile vile amesisitizia msimamo wa Umoja wa Afrika wa kuunga mkono suluhisho la kina la kisiasa kwa suala la amani katika eneo hilo. Vile vile Faki amethibitisha kuunga mkono mchakato wa Luanda na Nairobi katika kutafuta amani ya kudumu mashariki mwa DRC na pia katika eneo lote la Maziwa Makuu.
Tukiachana na habari hiyo, tukueleze kwamba siku chache ambazo zimepita kitengo cha tarafa 145 kumeweza kufanikisha ujengo la jengo kubwa huko Ruzizi, Kivu Kusini, mkoani Kivu Kusini, tulivyosema huko tarafa ni Uvira. London Israel Mshalangwa, tuambie likoje hili?
Siku chache zilizopita, mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa UNDP ulitoa eneo la afya la Ruzizi, Kivu Kusini, jengo jipya litakalotumika kama hospitali. Mgao huu ni sehemu ya msaada wake kwa serikali kwa mradi wa maendeleo ya matarafa 145 katika kona hii ya nchi. Daktari mkuu wa eneo la afya la Ruzizi, Dr. Alex Kashobwe, alikaribisha msaada huu kutoka kwa UNDP na kuthibitisha kwamba utaboresha kwa kiasi kikubwa huduma ya magonjwa katika eneo hili. Alisema kabla ya kupokea jengo hili, hospitali hii ilifanya kazi katika nyumba mbili zilizojengwa kwa matofali ya adobe. "Tulikuwa katika hali mbaya," alisema Dr. Alex Kashobwe, lakini kwa mgao huu kutoka kwa UNDP anafikiri kwamba hali itabadilika, hasa kwa maradhi ya wagonjwa na kwa wafanyakazi wa hospitali hii. Kila kitu kitabadilika. Kwa sisi hii ni fursa nzuri. Tangu kuanza kwa kazi tumekuwa tukiwasiliana na wahandisi. Kazi imeendelea na tunashangaa kuona jengo la ubora wa ukubwa kama huu. Kwa kweli ni zuri. Sherehe ya mapokezi ya miundombinu hii ya afya itafanyika katika jiji la Sange mbele ya mamlaka za utawala wa kisiasa, watu mashuhuri, watendaji wa mashirika ya kiraia, vijana, wazee na wanawake. Kila mtu alisema ameridhishwa na ujenzi wa miundombinu hii mpya. Kabla ya ukarabati wake, uwezo wa kituo hiki cha hospitali uliongezeka kutoka 12 hadi zaidi ya vitanda 50 vya kulazwa hospitalini. Kulingana na mwakilishi wa UNDP na mratibu wa mradi wa PDL 145 katika tarafa la Uvira, Ildefonse Kasiho, jengo hili litakabidhiwa kwa jamii ya eneo hilo hivi karibuni baada ya kuwa na vifaa kamili.
Tuzungumzie masuala ya elimu, msikilizaji. Tunaambiwa kwamba zaidi ya washirika 950,000 wa fainali za masuala ya kibinadamu kulingana na takwimu zilizotolewa na Wizara ya Elimu ya Msingi, Sekondari na Ufundi EPST wanashiriki katika majaribio haya, zinasambazwa katika vituo 200,959 vya upimaji au ustani. Watahiniwa 3022 wa wakili kwa kila kituo. Ikumbukwe kuwa vituo 13 vya mitihani vinafanya kazi nje mipaka ya nchi, vikiwemo viwili vya Angola, Luanda na Kabinda, kimoja Kampala nchini Uganda, kingine Kigali nchini Rwanda, vitano Bujumbura nchini Burundi, Vinane Kigoma nchini Tanzania. Baada ya tasnifu hiyo, washiriki wa mwisho katika sekta za kiufundi watafanya majaribio ya kitamaduni Jumanne hii Mei 7. Washiriki wengine wote wa fainali watafanya mitihani wa mdomo wa Ufaransa Jumatano Mei 8. Majaribio juu ya mazoea ya kitaaluma. Chaguzi zote zimepangwa kwa wiki ijayo. Ikumbuke kuwa uzinduzi rasmi wa vipimo hivi nje ya kikao cha Exetat utafanywa katika taasisi ya Lumumba iliyopo Limete na waziri wa EPST Tony Mwaba. Ulimwengu unaazimisha leo siku hii ya asili ya Anglo-Saxon, siku ya kimataifa ambayo inaazimishwa ya hakuna ya siku bila lishe au siku ambayo ya asili ya Anglo-Saxon ilianzishwa mwaka wa 1992. Ilianzishwa na mtaalamu wa lishe Mary Evans Young aliyekuwa mgonjwa wa anoreksia. Baada ya kutazama programu kuhusu upasuaji wa unene kupita kiasi, alifanya kazi ili kuongeza ufahamu wa hii siku ya hakuna chakula ambayo sasa inaazimishwa katika idadi kubwa ya nchi ikiwa ni pamoja na Ufaransa tangu 2003, ishara ya kutambuliwa na ribbon ya bluu iliyovuka utekaji nyara na wa Cordon Bleu. Sema hapa, lengo la siku hii bila mlo ni kuthibitisha kwamba tunaweza kula bila kujisikia hatia, huku hukufurahia wenyewe bila kuwa mtumwa wa udikteta wa umbemba ambao daima unatawala juu. Lishe nyingi leo zinaweza kuelezwa kuwa hatari na walaghai katika eneo hili ni jeshi. Washauri utakaotolewa na wataalamu hakika hutakuwa wa kutokubali kuelela za mageni wa kwanza na kukabidhi afya yako kwa mtu pekee anayeweza kufahamu hali hiyo hiyo kwa ujumla, daktari. Mengi zaidi kuhusu siku hii ni katika matangazo yetu ya hapo kesho ambayo daktari atazungumzia maana ya kutokula au siku bila kula. M23 imeweza kufurushwa mbali zaidi na wapiganaji wa Wazalendo wanaungwa mkono na FARDC kwenye kilima cha Bitonga eneo la Masisi, Kivu Kaskazini. Kulingana na vyanzo vya ndani, waasi hawa walirudi kwenye vilima vingine wakiangalia jiji la Minova eneo la Kale, Kivu Kusini. Zaidi ya haya, hali ya kibinadamu inasalia kuwa ya kutia wasiwasi katika eneo hili kutokana na kukabiliwa na wimbi la watu waliokimbia makazi yao kutoka maeneo kadhaa ya Masisi, wakati Minova haiepushwa na tishio la mapigano. Wakati huo huo, utulivu wa kiasi ulionekana Jumatatu hii kwenye mstari wa mbele wa Minova, Kivu Kusini na Bweremana Kivu Kaskazini, baada ya kupigana kwa silaha nzito kati ya M23 na FARDC na makundi yenye silaha ya ndani. Tuhitimishe taarifa hii ya habari, msikilizaji, kabla ya kuelekea kwenye magazeti, tukuambie kwamba mjini Lubumbashi kati kwa sasa kwa kupata sehemu ambako kuna paki gari inakuwa kama vile vigumu, kwa sababu kila sehemu wakati mtu anaelekea ndani ya seta town ya mji wa Lubumbashi utajitambua kwamba kila sehemu kunakuwa kukiwa na sehemu au wanaita arebis, na kwa sababu ya hiyo watu wanaotumia gari wameenda kujiswali masuala mbalimbali kuhusiana na siku hiyo. Mengi zaidi kupitia habari hiyo ni katika matangazo yetu ya hapo kesho. Na sasa tupate magazeti kutoka upande wa pili.
Magazeti ya Kinshasa yaliyochapishwa Jumatatu hii yanaangazia zaidi mashambulio ya bomu yaliyosababisha vifo vya takribani watu 10 katika maeneo ya watu waliokimbia makazi yao yaliyo karibu na mji wa Goma huko Kivu Kaskazini. Umoja wa Ulaya unalaani shambulizi hili la bomu, lakini hauhitaji utawala unaounga mkono waasi wa M23, linabainisha gazeti la Congo Nouveau. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari iliyotumwa kwa vyombo vya habari ripoti za kila wiki hii, AU ilichukizwa na maendeleo ya hivi karibuni ya M23 na washirika wake, ikionyesha mshikamano na wahasiriwa na familia zao. Katika taarifa hii kwa vyombo vya habari kutoka Brussels, shirika hili la Ulaya linapinga kuongezeka kwa unyanyasaji wa kiholela dhidi ya raia huko Kivu Kaskazini. Kulingana na tovuti hii, Umoja wa Ulaya wakati huo huo unahutubia serikali ya Kongo ambayo kwa mujibu wake imeweka silaha nzito katika mazingira ya kambi ya watu waliokimbia makazi yao. Nina hamu ya kusoma taarifa kama hiyo kwa vyombo vya habari wakati mkuu wa nchi ya Kongo Felix Tshisekedi aliporejea kutoka kwenye ziara yake ya Ulaya ambapo alidai vikwazo dhidi ya utawala wa Kigali. Katika sura hiyo hiyo, Reference Please inaandika kuhusu matokeo ya kulipuliwa kwa maeneo haya yaliyohamishwa karibu na mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Hii kila siku inaonyesha kuwa siku moja baada ya migomo kutoka sehemu iliyokuwa chini ya waasi, hisia bado ni kali nchini DRC. Kulingana na jarida hili la udaku ambalo linataja vyanzo vya serikali, shambulio hili la bomu lilisababisha vifo vya watu 14 na karibu 30 kujeruhiwa. Anabainisha hata hivyo kwamba hali hii ilimlazimu Felix Tshisekedi ambaye alikuwa katika ziara yake Ulaya kukatiza safari yake ili kurejea Kinshasa. Tovuti hii inaongeza kuwa mashirika kadhaa yasiyo ya kiserikali na wahusika wa misaada ya kibinadamu pia wanashutumu shambulio hili dhidi ya watu waliokimbia makazi yao, kama vile ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO ambao unazungumzia kuongezeka kwa unyanyasaji wa kiholela dhidi ya raia. Shambulio hili la mara ya 10 la waasi dhidi ya raia waliomwacha kutojali mkuu wa nchi ya Kongo ambaye anarejea kutoka ziara yake Ulaya linaripoti Forum des As ambayo huchapisha mahojiano na gazeti la Ufaransa la Le Figaro. Katika mabadilishano haya yanayorudiwa katika safu za gazeti hili la kila siku la Kinshasa, Rais wa Jamhuri Felix Tshisekedi anamtaka mwenzake Emmanuel Macron kutumia ushawishi wake ili Kigali ikome kupora na kufanya ugaidi mashariki mwa Kongo. Kwa mujibu wa tovuti hii, mkuu wa nchi anaelezea vitendo vya M23 mashariki mwa DRC kuwa mauaji ya halaiki makubwa mara 10 zaidi ya yale yaliyokumba Rwanda mwaka 1994. Hata hivyo, anahakikishia kwamba kila kitu kinachotokea katika sehemu hii ya nchi kimeandikwa na mashirika yote ya kimataifa yanaweza kushuhudia hilo, limeongeza gazeti la Forum des As katika mahojiano haya na gazeti la Le Figaro. La Prosperite inachapisha kwa ukamilifu mahojiano yale yale na mkuu wa nchi katika gazeti la Figaro ambalo linabainisha kuwa Felix Tshisekedi hafichi nia yake ya kulipiza kisasi ikiwa Kigali itaendelea kuyumbisha mashariki mwa nchi. Kwa mujibu wa gazeti hili la Ufaransa lililonukuliwa na La Prosperite, mkuu wa nchi ya Kongo anauliza jambo moja, kwamba Rwanda iondoe wanajeshi wake katika eneo la Kongo. Kwa swali la kujua iwapo common ground haipatikani, je, kuna uwezekano vita kati ya DRC na Rwanda? Felix Tshisekedi alijibu kwa uthibitisho. Hakutoka katika njia yake ya kudai kwamba vita vinawezekana, lakini akisisitiza tena tena mahojiano haya, nataka kurudisha nyuma tarehe hii ya mwisho iwezekanavyo, kwa sababu napendelea kuweka nguvu zetu zote na mali zetu kufaidika kutoka maendeleo ya matarafa 145 ya DRC badala ya juhudi za kijeshi. Nimefanya mageuzi kadhaa ili kuhimiza uchumi wetu. Kwa upande wa gazeti la Tropical Storm haibadilishi sura. Gazeti hili la kila siku linaripoti kuwa wakati wa mabadilishano yake na wanadiplomasia wa Kongo nchini Ubelgiji, rais wa jamhuri alitoa hofu juu ya uwezo wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukomesha ghasia katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo mbele ya watu wenzake wanaoishi katika jiji kuu la zamani. Linaandika hivi: kila siku Felix Tshisekedi anathibitisha imani yake kwa maneno haya, tutashinda pambano la mashariki kwa gharama yoyote ile. Kesi ya madai ya ufisadi katika bunge la jimbo la Kinshasa.
Hii ni habari nyingine iliyochapishwa kwenye magazeti. Africa News hubadilisha mada, anavutiwa na jipi zenye utata kwa viongozi waliochaguliwa mjini Kinshasa. Hili la kila wiki linaangazia kuwa mjini Kinshasa mashirika ya kiraia yanadai uchunguzi kutoka kwa mamlaka baada ya usambazaji wa magari kwa manaibu wa chama cha urais wa mikoa siku moja kabla ya uchaguzi wa maseneta, magavana na makamu magavana Aprili 29 nchini DRC. Gazeti hili la Udaku linaripoti jambo jipya linaibua utata mwingi kati ya miundo ya kibinafsi na wawakilishi waliochaguliwa wa wananchi, kati ya michango ya kutojitolea na harufu ya rushwa. Tofauti hii inabainisha kuwa mashirika ya kiraia yanapiga kelele za rushwa na shirika la kitaifa la ujasusi ANR limekamata karibu magari 10 yaliyohifadhiwa katika jengo la wilaya ya Gombe, takriban mita 100 kutoka makao makuu ya polisi. Maafisa kadhaa wa usalama waliokuwa wakiangalia magari hayo walikamatwa, linaripoti gazeti la Africa News. Gazeti hili linakumbusha kuwa vipengele vya kwanza vya uchunguzi vilibaini kuwa magari hayo ni michango ya Umoja wa Demokrasia na Maendeleo ya Jamii, UDPS kwa ufupi. Na huu ndiyo mwisho wa magazeti, msikilizaji. Asante kwa kujipea muda wako kutusikiliza mwanzo hadi tamati.